Zidi kukufahamisha, serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Huduma kwa Umma inalenga kuwapa vijana ujuzi wa kipekee kupitia vyuo vya huduma ya vijana nchini NYS. Lengo ni kuwasaidia vijana kupata ajira au kujiendeleza kwa kujiajiri, huku pia wakiwa wazalendo wa taifa. Akizungumza katika chuo cha NYS cha Achia Echakara, Teso Kaskazini, katibu wa wizara Daktari Jane Imbunya alisema kuwa serikali imeweka mikakati ya kuboresha vyuo hivyo ili kutoa huduma bora kwa vijana. Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na kamanda mkuu wa NYS James Tembur, mbunge wa Teso Kaskazini Oku Kaunya na askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Katakwa John Okude. Wote wanasisitiza umuhimu wa serikali kuunga mkono chuo hicho ili kuwawezesha wakazi wa eneo hilo kunufaika kikamilifu kwa fursa zinazotolewa.
Si kwamba ni mafunzo ya hesabu, ya kemia. Kwa sasa inashughulika na mambo ya agriculture. Kwa sababu gani? Hatutaki tulete hapa wanafunzi wasome na waende na hiyo masomo kule wametoka. Hiyo masomo inatakikana iwafaidi nyinyi wenyewe.
More young Kenyans will access technical and vocational training, which is central to our bottom-up economic transformation.
Tulianzisha hii institute kwa sababu inatusaidia kuinua hali ya maisha ya watu wa hapa. Kwa upande ya upanzi ya parachichi, the avocado, we have collaborated, Madam PS, with the National Youth Service. We get the seedlings from Yatta to here. Some of the seedlings we'll be requesting you to hand over to a few farmers.
Tusalie katika maeneo hayo.